Lazima watu wa boma wajue wewe ndio uliua brother yangu, ndio ubaki na hiyo coffee farm. Sasa unajifanya mjanja, ndio ukachukua kijana yako ukamwoa, umemweka sasa kama bwana yako. Toka naye hapa.
Ni wewe umekuja nini wewe?
Hebu ngoja, hebu ngoja,
Ni wewe, eh? Wewe.
hebu ngoja kwanza.
Wewe.
We bro, chukua mtu wako toka naye hapa.
Eh? Wewe.
Si wewe ongea na mtu wako.
Sitaongea na wewe, umekuja kuleta hiyo maneno yote.
Mimi sitaki hizo drama zako. We Mike, Mike.
Kwa nini umeleta hiyo maneno zote? Ni wewe umeleta hiyo maneno yote.
Sijui kama unanielewa.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Sasa ilikuja hii design. Wah, hard for me.
Nakusikiza, you just talk.
Hii ni ngumu kwako bana. Nielewe tu. Sijui kama utanielewa. Sijui utanibebaje hapo wallahi.
Mi nataka okay,
Niambie tu kweli, niambie tu kweli utanibebaje? Utanibebaje?
Mi ukiniambia kweli story itaisha hapo.
Na what if nijipate kwa gori?
Azi ngori hapo.
Niambie tu.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world. The world, the world.
What's up? What's up, everyone? This is Director Pascal 254, and I do say that if you have not subscribed to my channel, make sure you run to my channel, subscribe to the channel, like the video, and share it so that it may reach so many people as possible, so that maybe it may teach other people outside there. So besides me hapa najua mnashangaa niko na nani? Niko na Mr. Frank, the brother to the late husband to Madam Millicent, if I'm not wrong. So imenibidi sana my fans nitafute Mr. Frank kwa sababu by the time nilikuwa nafanyia Millicent follow up, Millicent alituashua akatuambia kuwa his husband or his husband's death haikuchangia yeye peke yake, ilichangia pamoja na Frank, and that's the reason why nimeita Frank ni nifanye utafiti yangu nijue 1 2 3 4 kama ni story ya ukweli ama ni story za uongo. So Mr. Frank, first let me take this opportunity to welcome you to my platform, and two, the reason why nimekuita kwa hii platform yangu, there is a certain lady anaitwa Millicent. Do you know her? Unamjua?
Yeah, namjua.
Ni nani wako?
Alikuwa sister in law.
Sister in law, shemeji.
Yeah, kabisa.
Okay. So the reason why nimekuita sana ni kuna kesi inazunguka like you with your shemeji mliungana mkaangamiza brother yako. Is it true?
Hapana. Kuna kitu kama hiyo. Sasa nikuulize tu swali moja.
Yes.
Familia ya brother yangu mimi mwenyewe siwezi ingililia. Maisha ni yake, kila mtu kuna maisha yake. Sasa mbona niingilie familia yake? Millicent ni bibi yake, wanapendana sawa. Hiyo shughuli kulingana venye sasa maneno nataka kumletea. All in all, hiyo ni maisha yao, si yangu. Siwezi ingililia.
Sikatai Frank, but ili ifike point whereby mi nimekuita hapa. You know, mi siwezi toka tu from nowhere cause me I don't on the first place I don't know you. You don't know me. So unajua siwezi toka tu from nowhere nikuite with no reason.
Sasa sikatai imekuja. How do you know tuna relate na Millicent ama huyo brother yangu mwenye unasema ni relate? Mimi, for me, ile kitu najua kama ni rate ni late ashaenda. Kuna kitu mimi nadai, yani inastahili kunifuata. Ukienda umeenda, so hakuna kitu mimi nastahili nifuate.
But kesi inakuja like wewe uliungana na shemeji yako. Nilipata messages kwa simu yake by the time ulikuwa una chat naye.
How? Ulikujaje ukapata hizo text? All in all, simu yangu ni yangu, yake ni yake. Ulizipataje?
Okay bro, the work that I usually do si utembea kwa street tukijua say tukiwapea some promotions. So by the time nilikuwa kwa harakati zangu za kutembea pilika pilika hapa na kule, and I meet your shemeji with a certain guy, and so we decided to give them promotion.
Whereby kwa ile harakati kuangalia simu zao ndo we came across this message, ndo tuka find out that aliua bwana yake ambaye ni brother yako, and you are also the culprit. Mliungana na Millicent kuua brother yako. Is it true?
Kitu kama hiyo mimi siwezi changia kuwa brother yangu juu kila siku namhitaji, pia mimi ananihitaji, unaona? So kuniletea maneno kama hizo, pia wewe unataka kuniletea ngori kutoka kwa madhe na fadhe, unaona?
But bro, I'm just talking about the fact. Vitu tuliona ukichat naye kwa simu.
Ai, hiyo ni yako sasa. Hakuna kitu kama hiyo mimi najua. Unaona? Kuna kitu kama hiyo mimi najua.
Ulikuwa unajua shemeji yako na date na kijana yake?
Ai, how? Like for real wewe unaweza chukua na msichana wako?
Nakuuliza juu the first time kuiona kwa shemeji yako.
Hai. Haiwezi fanyika kwa hii dunia.
Why are you pretending as if you don't know what I'm talking about?
Ai, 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 bro, bro, bro. Acha kunibroga sahi sahi sahi. Acha kunitumia. Usijaribu kunibebea akili, sawa?
Mi sijakuita hapa tukicheza blame game, bro. And I'm really serious about this.
Ah, hiyo ni brain game. Usinichezee akili. Aki wewe, eh, man.
Frank,
Mi am Frank, like jina yangu, mi niko open. Usiniletee, sawa? Sawa, sawa.
wacha nikwambie kitu moja. The first thing what you should know, crime doesn't pay. That's one. Two,
Sasa acha nikuulize tu kitu moja.
yes.
Mbona niwe brother yangu mimi? Bona. Bona.
My brothers wanaonanga juu ya nini? Juu ya mali. And mlimuua kwa sababu for the sake of coffee farm.
Ah, sikatai alikuwa first born. Sikatai madhe nilikuwa nampenda anifanya kila kitu. Sikatai. Lakini mbona nimuue? Hiyo ni damu yangu. Apart from skiza, apart from tunaweza kuwa from different fathers, lakini ni brother yangu.
Frank, Frank, okay.
So hiyo ujinga yenye unataka kuniletea sitaki kujua. Sawa?
Frank, I'm gonna ask you this one for the last time. Are you really responsible to your brother's death?
Hapana, hapana. Pigie huyo simu saa hii muulize kama kuna kitu unajua kuna mimi na brother yangu.
So hizo messages zenye alikuwa na chat na wewe zilitoka wapi? Juu simu yako ilianza kuchat naye peke yake.
Eh, ID kuna mtu nilisaidia akaregister hiyo namba, unanielewa?
So una share number.
Eh, do share. So don't dare kuniuliza hiyo maneno. Sawa?
Frank, tumeona wajanja, tumeona wale wanajifanya vijana wa ghetto. We have met a lot of people, brother.
Sasa unataka kuniambia aje wewe? Unataka kuniambia aje wewe? Brother yangu ni brother yangu. Siwezi muua. Sawa? Get me right. Siwezi muua. Namheshimu, ananiheshimu. Huyo sasa mwenye anakwambia tulikuwa tunataka kumuona yeye kuja hapa approved. Sawa?
And what if we find it is true? Tukipata ni ukweli?
Ukweli gani? Ukweli gani? Hebu niambie hiyo ukweli yenye iko sasa. Nataka sasa hii ni prove. Mimi brother yangu siwezi nikawa brother yangu mimi. Sawa?
Frank, I think maybe it's a high chance. Nakupea chance ya mwisho. Are you responsible to your brother's death?
No, no. Sijui kitu kaa hiyo. Sawa?
So shemeji yako anakusingizia.
Si ndio? Nimekwambia aje? Pia wewe unaweza kuja umetoka up countries, huna hiyo passport yako ime expire, nikusaidie. Unaona? So nikikusaidia,
So imekuwa abusive tena.
usikie vile nakwambia IG. Naweza kusaidia,
So mambo na passport, all of those inakuja from where?
inakuja uniambie ime expire, so nikusaidie ID yangu, uchukue namba yako. You know, utakuwa kutumia.
Do you drink?
No, no. Don't look like I'm drunk.
Cause unaongea kama mwenye hata ajielewi. Cause the things venye nakuuliza, I'm asking you a simple question. Are you responsible to your brother's death?
Gani hiyo? Ah. No, no, no. IG, nimekwambia hapana. Sawa.
So unataka niite polisi uongee akiwa hapa useme ukweli?
Ukweli gani?
Sinakwambia ukweli.
Mr. Director, can you assist me with my phone? Will you speak the truth?
Ah, sinakwambia ukweli, ukweli gile gani wewe aji wewe? Acha kunisumbua akili pia wewe. Sawa.
Unajua sasa nakuuliza swali simple, nakuuliza swali simple, unakuja juu.
Ah, don't dare, don't dare, don't dare. Usiniulize hizo maswali tena. Sawa.
So what will you do?
Mimi napenda brother yangu.
What will you do?
Unatakaje? Niambie venye unataka. Hiyo shughuli pia. Si ujione wewe ni wa muhimu sana kwa maisha yangu. Wewe si muhimu kama brother yangu mwenye unasema niliua. Kwa tuliua na huyo shemeji wangu. Sawa? Sawa. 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 Usiniletee.
Bro, unajua unanishangaza sana. Mimi
Usiniletee, usiniletee man. Ah.
nimekuja na upole, nimekuja na upole na unaanza kuja juu.
Wewe upole ni yako si yangu. Sawa. Upole ni yako si yangu. Sawa. Sawa.
Nisaidie simu yangu hapo juu.
Ufanye nini? Fanya nini na simu?
Sinataka uonge mbana tu hapa.
Ah, simu ya nini? Simu ya nini?
Si hutaki kuongea ukweli.
Ah, simu ya nini?
Mimi nakuza.
Simu
Okay.
hapana. Ah.
Nataka niite polisi akuje sasa uongee kama pingu iko kwa mkono yako.
Polisi, polisi.
I think maybe that's the time utadeliver.
Acha nikwambie tu kitu ya muhimu sana kwa maisha yangu. Huwezi nitishia, sawa?
Ah.
Huwezi nitishia. Wewe ni nani kwa maisha yangu wewe?
Okay.
Unatoka wapi? Unataka kunionyesha nini wewe sasa?
So uko ready tuongee ukiwa na pingu kwa mkono?
Si pingu. Siambia nifunge maisha. Mimi najua chenye nasema mimi.
Mr. Director, suggest simu yangu hapo juu.
Ai, unaniambia nini wewe sasa? Unaniambia nini wewe?
Is either you speak or I call police.
Oh, ah, niongee nini? Nikwambie nini sasa?
Are you responsible to your brother's death? Na mimi usinipee kichwa.
Ah, sitaki ujinga, sawa? Sawa, sitaki ujinga, sawa? Usiniletee. Kuna mashughuli zangu zenye zinanisumbua kwa akili, so don't dare. Sawa?
Frank,
Wewe hata usiniite tena, don't dare to call me again.
the reason why, listen, okay, listen, listen to me.
Sawa? Usiniite tena, usiniite tena.
Unajua ukiwa juu nikiwa juu hatuwezi elewana.
Ah.
Venye
Wewe venye unataka, fanya venye unataka, lakini brother yangu si mimi niliua.
sitaki nikasirike brother. Let me do this, eh? Let me do this.
IG, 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 IG man.
Let me do this.
Hapana, tulia, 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 tulia.
Wacha niite.
Ah, shida ni nini sasa?
Na sasa mbona unakuja juu mimi nakuuliza swali simple?
Ah, ah, ah.
Unajua hii maneno ya kumaliza hapa sitaki tuende tumalize huko ndani.
Sasa mbona uko hivyo? Mbona uko hivyo? Mbona uko hivyo?
Because you are becoming too harsh na mimi sina ubaya na sitaki nikasirike.
Sasa ni kitu ama unataka kunitulizaje design nyingine gani?
Okay, you do this. I just want to know what happened to your brother. That's all.
Mimi sasa unajua story ni kubonga inaisha. Na kila msee anahitaji kila msee kwa maisha. Sijui kama unanielewa. Unaona? Sasa ilikuja hii design. Wow, hard for me.
Nakusikiza, you just talk.
Hii ni ngumu kwako bana. Nielewe tu. Sijui kama utanielewa. Sijui utanibebaje hapo wallahi.
Mimi nataka okay,
Niambie tu kweli, niambie tu kweli utanibebaje? Utanibebaje?
mi ukiniambia kweli story itaisha hapa.
Ah, what if nijipate kwa gori?
Azi ngori hapo.
Niambie tu kweli.
Si umeshakubali kusema ukweli, so mambo ya mbanga wacha niweke kando.
Man, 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 man.
So speak open, open.
Niambie tu kweli, niambie tu kweli.
Hii story okay.
IG, IG. Si unajua heshima muhimu.
And that's why unaona hata mimi sitaki kukasirika.
Si ndio nakwambia aje.
Yes.
Sijui kama unanielewa.
Nakuget.
Unaniget? Sasa si kila mtu anakuwa na maisha yake. Pia wewe kuna mahali unaona kuna nyota. Yaani yenye inang'ara tu. Unaona huyo mtu mnaweza peleka naye far. Sasa ile lakini bro, niambie tu kweli. Niambie tu kweli man. Niambie kweli. Hii story ni it's in between me na yeye.
Kweli.
Eh? Mimi na yeye. Si hakuna mtu mwingine anaingililia. Sawa? Promise.
Nimekupromise. Go on.
Sawa? Hiyo ni promise. But na sasa akijua ukweli mimi nimekwambia itakuwa aje man.
Bro, to save time, you just tell me the truth, hii story tumalizie hapa.
Sikatai, sikatai, sikatai IG. Na kijua ni mimi nimekwambia. Kijua mimi nimekutolea hii story yote. Si unaona kuna gori man.
Hakuna ngori itakuwa.
Ah, kunayo. 'Cause si unaona madhe akijua, fadhe ajue. Kuna sis.
That's the reason why nimekuita hapa.
Nisikize.
Unajua the more una waste time ndo mimi nitakasirika. So it's either you speak out tujue vile tunafanya.
Sikatai, sikatai, sikatai. IG, IG.
So speak out then.
Sikia. Sasa wakijua it's kind of utakuwa separated kwa familia, man. Ukweli tu.
Speak out, man. You're wasting my time.
No, no, no. Nisikize, unanisikiza ma?
Unajua wewe ndo unafanya nikasirike.
Should I tell you?
So you start speaking. Kwani mambo moja unataka tumalize mara ngapi?
Sasa unataka aje? Nakwambia nakutuliza wewe, it's between me na wewe, lakini unataka
Bwana, kama unataka kuongea toka kwa studio yangu tujue the way forward, the next step to take.
sasa unataka kujipiga kifua.
Hakuna mambo ya kifua juu nani bo. So speak out.
Sasa pia wewe sikuwa uko na hasira zako kwangu mimi. Sawa?
Ah, speak, speak then.
It's in between me na wewe. Kweli ama uongo?
Ni kweli.
Sasa nitakwambia juu nakuheshimu.
And even me respect you. So go on.
Sasa story ilikuwa hivi. It's hard for me kukwambia, lakini nitakwambia. Sawa. Najua heshima tu. Sasa ilikuwa hivi. Huyu sister Nuru niliona tukikaa na yeye ataweza kurithi mali. As time goes by. Unanielewa? Huyu shemeji wangu sasa nikaona you have to speak. Nimsaidie, saidike. Juu pia mimi ni mwanaume, kuna venye naona. Tukipatana na yeye tunajenga.
Kujengana in which way?
Sasa umeanza tena.
Si ni swali tu nimeuliza. Maybe sijui, maybe kujengana kwa chama, sielewi.
Sasa situle nikupatie story hapo unajipea wewe mwenyewe.
Sawa, story ni yako, story ni yako.
Mbona unajipea story wewe mwenyewe?
Ah, tuendelee.
Sasa niko na tunaweza saidiana kimaisha. Sasa nikaamua mimi lazima nimwambie kweli. Kaongea na yeye nikamwambia kuna ile design pia mimi nikaona kwa karibu na mimi tunasaidiana. Solution ilikuwa aje? Nilikutoa brother yangu apate mali nimpate. Sasa kwa ile harakati hii shughuli singemaliza peke yangu. Hii shughuli singemaliza peke yangu. Lazima ningekuja ni include mabeste zangu wanisaidie venye tunaweza toa brother yangu. Kumtoa kwa maisha siwezi ati mtu hapa nipeleke majuu. Wale no, lazima nije mmaro nimsaidike, pia shemeji yangu asaidie.
Asaidike.
To make matter worse, si sasa unaona kijana yake pia angeenda wapi? Si lazima angekuja hapa apate mali. Sasa mimi nikamwaje, tunaheshimiana, heshima ndio muhimu. Hii ni secret yenye imetoka roho yangu.
Na nikikuuliza Frank, so like unasema like for you kuangusha brother yako, wewe usaidike kivyako na pia shemeji yake asaidike kivyake. In short, what do you mean? Kusaidika yeye upande wake ni kupata shamba. So wewe kufaidika kwako in which way? Sielewi.
In my own ways nilikuwa nipate shemeji,
Yes. Oh, uhusiano.
yeah.
Okay.
Alikuwa sexy, alikuwa ananivutia, sijui unaona vitu kaa hizo.
Aha.
Sasa unaona.
Kwani Frank wewe una dem ama bibi?
Sasa si tunasikia hata wewe mwenyewe unasoma Biblia, nasikia mtu ni mmoja na babu yako ni moja. Sasa kama huyu ndio niliona ni babu yangu, sasa ningeenda kuvuja mwingine.
And how did you manage what did you use or which method did you use kuua brother yako?
Si nimekwambia aje, nilitafuta tu kabogi tukasaidiana.
Mbogi ya watu wangapi?
Wewe siuoli. Sasa si nimekwambia tu wewe ujue tu nilitafuta bogi nikamalizia shughuli.
Oh, so wewe ndio sasa shemeji alikutuma utafute mbogi.
Eh.
Lakini si mimi peke yangu, tulihusiana na yeye sisi wangapi?
Mbona hapo unajitetea sana?
Ah, sasa mbona unacheka?
Ah, niko hapana, ni venye unaniambia ati usi Sawa sawa, nimetulia babangu.
Ah, tulia tulia IG man. Tulia. Sasa mbona unacheka?
Ah, okay, I'm sorry.
Tulikuwa serious, lakini wewe pia nimeona sasa umeleta zako, so kind of ulikuwa unanifool, nikwambia ukweli.
I'm sorry. I'm sorry for that, bro. I'm sorry. No. Si hivyo, like unajiona like unaniambia ati
Sasa after kukwambia ukweli unataka kunicholea.
No, I just want to tuangalie solution about this, eh? So maybe nikiuliza Frank. So after kuwa brother yako, nilisikia like mlienda mkamtupa kwa mto, maji kaenda naye. What did you tell your parents about your brother's death? Ama wajaijua?
Asiwezi. Sawa, nitaambia pia mimi after that nilikuja kuregret baada,
So sahi so ulipata shemeji yako sahi mnapendana? Or what happened?
tupendani, hatupendani juu already chukua kijana yake.
Juu ya nini?
Kijana yake sasa ni bwana yake.
Na hiyo shamba?
Sasa all in all, unajua lazima document zingekuwa. Document ako nazo juu ilikuwa agreement in between me na yeye. Document ako nazo. Inaniuma, lakini if nilikuwa najua ningespare tu brother yangu.
So before muwe brother yako, so ulikuwa na mezea huyu shemeji yako for how long?
Mbaya sana, mbaya sana.
For how long?
Since wajuane, unaona kuna ile wanakuja kufamilia introduction, kana bro amepata kifaa mali safi.
Yeah. So wewe ukaanza kufia kifaa cha bro wako.
Sasa ndio hiyo sasa.
Hey, Frank.
Lakini sikia, sikia, sikia ji, sikia.
Wewe uko unaona ulikuwa unataka kuleta
Hii kitu inaniuma cause after all sikuend up na yeye. Sikuend up na yeye.
So hiyo ndio nakuuma.
Hiyo ndio inaniuma. Ili tu ninge maintain tu niko na bro. Bro unajua anaweza nisaidia.